Serikali inayoweka mbali na matamanio ya kuwa na uchumi mzuri kwa wananchi wetu, kina mama wenzangu, niwakumbushe swala la malezi kwa watoto wetu. Tunakimbizana na mia kweli kweli, lakini lisitutoe katika malezi ya watoto wetu na malezi ya familia. Itakuuma sana we mama, umetafuta fedha nyingi, unatamani ule na watoto wako, mtoto alishakukimbia siku nyingi, yuko mtoto wa mtaani na hujui yuko mtaa gani. Twende tukakumbatie watoto wetu, tuwapeleke watoto wetu kwenye madrasa, tuwapeleke kwenye Sunday school wakamjue Mungu, lakini tuwapeleke shuleni wakapate elimu dunia ili wawe watoto wema. Twendeni tukawekeze kwenye maadili ya watoto. Hawa wasichana madada poa, hawa wasichana wanaotembea nusu uchi wanatoka majumbani kwetu. Niwaombe sana, haya mafanikio tunayoyakimbilia hayatakuwa na tija kama hatutakuwa na kizazi bora na endelevu. Naomba tukumbushane, tukemee mambo yote yasiyofaa. Tumeacha mila zetu zote nzuri, tumeacha desturi zetu zote nzuri za malezi ya watoto. Watoto sasa hivi tumewakabidhi Facebook, Twitter, tumewakabidhi WhatsApp, ndio watoto wanalelewa hivyo. Tutakuja kulia kilio cha mbwa. Leo ukutane na mtoto wako anajiuza huko barabarani, utajisikiaje we mama? Leo naletewa mtoto yuko kitandani ameshaathirika na ukimwi, utajisikiaje? Kwa hiyo naomba wakati tunafanya mambo yetu ya kukuza uchumi, ajenda ya malezi iwe ajenda ya kudumu. Mwenyezi Mungu ametuumba tofauti. Ametuumba tofauti ili tumjue. Ametuumba tofauti ili tuweze kutegemeana. Kuna mwingine ukimwambia neno leo ameshalishika sasa hivi alipotei. Kuna mwingine lazima urudie mara mbili. Kuna mwingine lazima urudie mara tatu. Usije ukachukia ukasema fulani bwana hayuko makini. Huo ni uumbaji wa Mungu, na wakati mwingine pia unachangiwa na malezi. Kwa hiyo tupendane, tuvumiliane, tuhakikishe kwamba tunabebana kwa madhaifu yetu ili tuweze kufika tunakotaka kwenda. Lakini tuziache historia mbaya kwamba wanawake bwana wakikutana sehemu moja hawapendani, wanawake bwana wakishakutana sehemu moja wanagombana. Hizo ni historia mbaya, twende tukazizike. Wanawake sisi tunapendana sana, na ukiona wanawake wawili wanagombana ujue kuna mwanaume yuko katikati. Lazima tushirikiane makundi yote, tuwafikie wanawake wafanya biashara, vijana wafanya biashara, tuwalete kwenye jukwaa hili kwa ajili ya mafanikio endelevu. Singida, Mwenyezi Mungu ametubariki, tuna rasilimali za kutosha, tunao watu ambao ni wachapakazi na nyinyi mkiwa wamojawapo. Lakini Singida tuna ardhi nzuri yenye rutuba, karibu mazao yote tunapanda katika mkoa wetu, inategemea tu ni mtu anatoka kwenye kanda gani. Lakini Singida tuna hali ya hewa nzuri sana. Singida tuna maji ya kutosha. Singida tuna vivutio vya utalii. Singida tuna madini ya kutosha. Kwa hiyo hatuna sababu ya kulalamika wala kulia. Ni kila mtu ajipange kutokana na roho yake inapomwambia, roho ya ndani, kwamba yeye akishiriki nini anaweza kutoka. Tutumie rasilimali hizi kuzichakata, kukuza uchumi, lakini kuleta maendeleo katika jamii zetu. Ofisi ya mkuu wa mkoa na wasaidizi wangu wote tutakuwa tayari muda wote na milango iko wazi katika kuhakikisha kwamba tunawasikiliza, tunawashauri, lakini pia kutatua changamoto zenu.
Alipo mwanamke hajawahi kuharibika jambo hata siku moja. Kwa hiyo kama tutasimama kwa pamoja, tukashirikiana, tukashauriana, tukapeana elimu, tukapeana fursa, hakika tutasonga mbele. Singida tumejaliwa, kuna bidhaa nyingi sana sana sana. Kama tutasimama tukazitengeneza kwa ufanisi, hakika tutaenda kutengeneza mkoa wetu na tutaenda kukua kiuchumi. Kila mtu anajua katika sensa ya mwaka 2022 wanawake ni wengi. Kwa hiyo kama tutasimama kwa umoja, tukajiengage kwenye biashara, kila mtu akawa na kitu chochote cha kufanya, hakika tutaufanya mkoa wetu wa Singida utaenda kukua kiuchumi. Hamna sehemu yote ambayo inaenda kukua kiuchumi kama hamna biashara, hamna viwanda wala hamna uwekezaji. Kama wewe uko sasa hivi unafanya biashara ndogo, sasa ni fursa, nenda uhakikishe unafungua kiwanda, hakikisha.
Kisha unaenda kufanya uwekezaji mkubwa, na kama unafanya biashara ndogo, hakikisha sasa unaenda kukua kutoka pale ulipo, tunasema graduate, toka kuwa mdogo uende kuwa wakati, na mwisho wa siku uwe kuwa mkubwa. Tukishirikiana kwa pamoja, Singida tutaenda kuwa matajiri sana.
TWCC ilianzishwa mwezi Disemba mwaka 2005 ikiwa na lengo la kuwaunganisha wanawake vijana wajasiriamali, kuwajengea uwezo wa kibiashara, kuhamasisha urasimishaji wa biashara pamoja na kutetea haki na maslahi yao. Kwa sasa TWCC ina wanachama zaidi ya 15,000 na inawafikia zaidi ya wanawake milioni 1 kupitia matawi 26 ya mikoa ya Tanzania bara na visiwani, vyama vya kisekta 14, majukwaa 11 ya wanawake wanaojihusisha na biashara za mipakani. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanachama wa TWCC mkoa wa Singida wanajishughulisha na sekta mbalimbali za kiuchumi zikiwemo kilimo, ufugaji, biashara, usindikaji wa mazao, huduma na shughuli nyingine za uzalishaji. Kupitia shughuli hizi, wanawake wameendelea kuongeza kipato cha familia zao na kuchangia ukuaji wa uchumi wa mkoa wa Singida na taifa kwa ujumla. TWCC imeendelea kuwaunganisha wanawake na vijana wajasiriamali, kuwajengea uwezo kupitia mafunzo mbalimbali na kuwasaidia kutambua na kutumia fursa zilizopo katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Aidha, tunatoa shukrani za dhati kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Singida, halmashauri zote za mkoa wa Singida, taasisi za fedha, sekta binafsi na wadau mbalimbali wa maendeleo kwa ushirikiano wao katika kuinua ustawi wa wanawake na vijana wajasiriamali.
TWCC ni chama kikuu ambacho leo hii tunaadhimisha miaka 20. Tuko hapa kwa ajili ya kusimama na wanawake wenzetu kwa ajili ya kutoa fursa zinazopatikana ndani ya nchi na nje ya nchi. TWCC ni chama kinachotafuta fursa kwa ukaribu sana kwa kushirikiana na taasisi au serikali yetu, tukiwa tunalenga kumwezesha mwanamke aweze kujikwamua, lakini si kujikwamua tu kwa mwanamke, na kijana aweze kukua kiuchumi. Kutokana na ajenda yetu ya serikali inayoweza kuonyesha kwamba tunafanikiwa vipi ikiwa sekta binafsi tumepewa 70% kama sekta binafsi kwa ajili ya mafanikio. Kwa hiyo tumeweza kutumia sekta hii au tumeweza kutumia fursa hii kwa wanawake unaowaona hapa leo wakiwa wanamiliki bidhaa zao na kampuni zao. TWCC imeweza kushawishi au kutoa elimu mbalimbali ya jinsi ya kusajili biashara. Wamama unaowaona leo hapa ni matokeo ya TWCC, wameweza kufanikiwa kupata TBS baadhi yao, na wengine wameweza kusajili kampuni zao baada ya kupata elimu.